Juhudi za uokoaji zinaendelea katika sehemu za mashambani mkoa wa Hubei katikati mwa China kuwasaidia watu ambao wameathiriwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha sehemu hiyo tangu Jumamosi. Usafiri wa barabara umekatika na kufanya vigumu kwa wakazi wa sehemu zilizoathirika kukimbilia sehemu zenye usalama. Maafisa kusini magharibi mwa China katika mkoa wa Sichuan wamesema kwamba watu 12 wamethibitishwa kufariki kufuatia mafuriko hayo. Watu wengine 10 hawajulikani walipo. Inakadiriwa kwamba karibu watu 650,000 wameathirika kutokana na mafuriko hayo katika miji 22 ya mkoa huo wa Hubei. Rais wa Guinea Bissau Umar Sissoco Embalo amewafuta kazi mawaziri wa ulinzi, uchumi, kilimo, nishati na mambo ya ndani. Hakuna taarifa imetolewa kueleza sababu ya kuwafuta kazi mawaziri hao muda mfupi kabla ya bunge kujadili uundwaji wa serikali mpya. Guinea Bissau imekuwa katika msukosuko wa kisiasa kwa miaka mingi. Majaribio ya kuipindua serikali yamefanyika mara 9 tangu mwaka 1980. Rais Embalo alitangazwa mshindi wa uchaguzi mkuu wa mwezi Desemba mwaka uliopita, lakini mpinzani wake mkuu Domingos Simões Pereira na chama chake cha PAIGC wameendelea kushikilia kwamba kulifanyika wizi wa kura. Wanajeshi 9 na wapiganaji wa kijamii wawili wameuawa na wanamgambo kaskazini mashariki mwa Nigeria. Maafisa usalama wameambia shirika la habari la AFP kwamba raia kadhaa hawajulikani walipo na wanahofiwa kwamba huenda wameuawa ama kutekwa nyara. Wanamgambo wametumia bunduki na grenedi kushambulia msafara wa raia wa magari zaidi ya 100 waliokuwa wakisindikizwa na maafisa usalama karibu na Damboa, mji wa Borno. Sehemu hiyo ipo karibu na msitu unaotumiwa na kundi la wapiganaji la Boko Haram. Waandamanaji wamejitokeza katika mji wa Sao Paulo nchini Brazil kupinga utawala wa Rais Jair Bolsonaro. Waandamanaji wamepeperusha bendera na kubeba mabango katika maandamano hayo ya kutaka kukomesha utawala wa Bolsonaro. Waandamanaji wanasema makundi maalum ya watu kama watu maskini na walio katika uhusiano wa mapenzi ya jinsia moja miongoni mwa wengine wamo katika hatari kubwa sana chini ya utawala wa Bolsonaro. Waandamanaji wengine wamesema kwamba Rais Bolsonaro ni kiongozi hatari kwa demokrasia ya nchi hiyo na ameshindwa kushughulikia janga la virusi vya korona. Na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya kutengeneza magari ya Nissan, Makoto Uchida, ameambia wamiliki wa hisa katika kampuni hiyo kwamba amepunguza mshahara wake kwa kiasi cha nusu baada ya mauzo ya kampuni hiyo kupungua kwa kiasi kikubwa na kupelekea kufunga viwanda vyake vya nchini Spain na Indonesia. Uchida ameomba msamaha baada ya kampuni kufanya vibaya, akiahidi mabadiliko makubwa ifikapo mwaka 2023. Ameahidi kupunguza matumizi ya pesa ya kampuni hiyo na kuimarisha utengenezaji wa magari yanayotumia teknolojia ya kisasa ili kuwavutia wateja. Kampuni zote za kutengeneza magari kote duniani zimeripoti hasara kutokana na janga la virusi vya korona.